Kuna baadhi ya mataifa sasa hivi yanatangaza ndoa za jinsia moja, mwanamke kwa mwanamke, mwanaume kwa mwanaume. Je, una kipi cha kuwashauri? Una kipi cha kuiambia jamii?
Swala la kuoa kwa jinsia moja au kuoana au kuolewa kwa jinsia moja, swala hili huwa halipo. So halipo kwa maana ya hakuna watu walioamua kumchukiza Mwenyezi Mungu kwa kufanya hivi. Yani kama utafanya kwa uhalisia wake, yani itokee wale viongozi ambao tuko nao wale, mfano labda rais wa Marekani says, na rais wa Marekani aoane na rais wa China, rais labda wa Japani aoane labda na rais labda Kiduku, rais. Sasa hawa wanaume wanaoana, alafu baadaye waje wanawake, waje viongozi wa kike wote waoane, kutakuwa mna watu na wanaume wote watapoteza nguvu.
Utakuwa amepotea ni.
Watapoteza nguvu. Kwa hiyo wanapoteza nguvu inakuwa jamii haipo tena. Kwa hiyo mtakuwa mnaishi tu hali ya kawaida. Watu wachungaji au wafugaji wanaweza sana wakafuatilia hivi vitu. Yani ndoa ya jinsia moja au mbili sheria inakataza. Katika kukatazwa kwake sio hivi vitu, kuna watu waliangamia. Kwa hiyo kuku tu wa kawaida, kuku akiwa ni koo mwanamke, mwanawe ambaye alimwagua yeye au alitaga yeye, akiwa sasa anasema nataka ampandie kama mwanaume, anaanza kwanza kumchapa siku za mwanzo. Wafuatilie tu, anaanza kwanza kumchapa, lakini baadaye anakwenda anashindwa kwa sababu huyu ni mnyama. Unaona, sasa wanaume kwa wanaume, hii ni swala ambalo halipo. Halipo kwa sababu sheria ilishakataza, na sio ilikataza tu, watu walipata kisago. Unaona, Palestine kulipatikana kisago cha watu ambao walikuwa wanafanya kama hivi. Vitabu vya dini vinafahamu Sodoma na Gomora, Palestina, hao watu waliangamizwa. Ilikuwa wanahitaji kuwaliwati wanaume wenzao, yani kuwaendea kinyume na maumbile. Yani maana yake sheria haijaruhusu kulawitiana, wanaume wao wanafanya hicho kitu. Kwa hiyo Allah akawaangamiza. Na mpaka leo ni tukio la kitalii. Wao wasemi wao hawataki hiyo, wanataka ile ya Firauni tu ya Misri, ijapokuwa wanasema lakini haiko, iko sana. Wako zingine zingine tu, lakini mpaka leo athari zake zipo kwa wale wanaoenda na wanakuwa wanajua, na kuna sehemu kabisa zimewekwa special kwamba hapa usiguse, kwa sababu kuna watu waliangamizwa kwa sababu hii tu. Niona sasa ni swala ambalo alifai, jamii ilikubali na serikali pia ilo katika hadithi tuliyozungumzia kwamba kullukum ra'i, hapa serikali hapa inaonekana pia iko juu zaidi, kwa sababu inaonekana si pia tamaduni ya Afrika, na wao wako imara kabisa juu ya swala hili. Kwa hapa sisi tunawapongeza, na mengine pia wafanye hivi hivi, kwa sababu athari zake ni mbaya. Tutakosa watu kufanya nguvu kazi, kwa sababu watu wa namna hiyo wanakuwa hawana nguvu, kwa sababu sehemu yote ya mwili inabadilika, inalegea, na watakuwa wanakufa tu, kwa sababu itakuwa katika miili yao kutakuwa kuna kana uchafu. Kwa hiyo lazima watakuwa wanakufa kila siku, tutazika. Kwa hiyo na hiyo sio kanuni ya Allah tabaraka wa taala kufanya namna hiyo.
Na je, ni ipi hukumu ya yule ambaye au wale ambao wanaingiliana kinyume na maumbile?
Alhamdulillah, sisi hatuna serikali ya Kiislamu. Hatuna serikali ya Kiislamu na huwa hatuhukumu. Tunayofanya makadhi na nini wanasimamia hukumu, baadhi ya hukumu tu zile zinazowezekana, lakini ziko zingine ziko katika upande wa demokrasia ambayo wanasiasa ndio huko wanakuwa wao wanazisimamia. Lakini kwa Waislamu kama dola inakuwepo, manake hukumu ya mwenye kufanya liwati ikiwa amefahamika na anaoliwatiwa, manake hao huwa wanasulubishwa, wanakuwa wanasulubishwa, wanawawekwa pale kwenye ubao, alafu anagongewa ile misumari ya dau, alafu baadaye anauawa, kwa sababu ni kitendo chake ni cha kinyama. Sasa huwezi kufanya hukumu hiyo kwa sababu hapa sheria ya Kiislamu haina ipo. Na kwa nini kali hivi? Sababu ili wengine wasifanye, kwa sababu ile ni mbaya. Kwa sababu hiyo sheria kali sana inaumiza. Ili wengine yani wasifanye. Umeona? Kwa sababu athari yake ni kubwa katika jamii. Kwa sababu Allah akikasirika vitu vingi vinaziwiwa kwa jambo lile la watu wachache, alafu lile wakuta na wengine. Kwa hiyo hiyo ndio hukumu yake katika pale serikali ya Kiislamu inapokuwa inawepo, anasulubiwa. Na anakuwa kwenye bao, alafu anagongewa misumari baada ya mneo, alafu anakaa anatubishwa, watu wengine wamuone kwamba yule jamaa analiwati na yule analiwatiwa, alafu baadaye wanauawa. Wallahu a'lam.
Fadhakkir innama anta mudhakkir.
Lasta alaihim bimusaitir.